Tupe ushuhuda.
Dada aliyesimama mbele hapa ana watoto wawili, lakini alikuwa amefunga kizazi kabisa hospitali.
Ndio.
Lakini ulipokuwa Dar es Salaam pale walihudhuria na mume wake, na ukawa unaombea wamama tasa ambao wazai, ukaachia upako. Sasa yeye alidaka akasema napokea. Kwa hiyo akabeba mimba, na wakati tayari alikuwa ameshakata kabisa.
Anasema
Alidaka upako wa
alikuwa amefunga kizazi vipi?
labda aeleze sasa.
Hapo ndio tunataka hapo sasa.
Emmanuel.
Tuone kabisa, hatumuoni vizuri kabisa.
Wengine nafikiri mnanifahamu.
Tunakufahamu bila shaka. Ila umebadilika kweli.
Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa mambo mengi aliyotufanyia. Tuna ushuhuda mwingi sana, ila huu ushuhuda anaotoa ni mkubwa sana. Sisi hapa ni tulikuwa tumemwomba Mungu siku, yani kabla ya ndoa yetu, tukamwambia Mungu tunaomba, yani katika ndoa yetu tupo watoto wawili tu, sio zaidi.
Wawili sema wawili tu.
Wawili tu ndo tulivyopanga. Na katika watoto hao tunaomba utupe wa kwanza wa kiume na wa pili wa kike.
Mlivyopanga.
Kwa kweli Mungu akatujalia tukapata watoto wale tulioomba, wa kwanza wa kiume na wa pili wa kike.
Wa kike na
Na baada ya hapo tukasema hatutaki tena kuzaa. Tukasema sasa tunafunga kuzaa. Lakini sasa nikaa nimekuja hapa kanisani kutokana na matatizo yaliokuwaga yamenipata. Na baada ya hapo Mungu aliponifungua ndoa yangu ikawa imerudi. Sasa nikaa watu wakawa wanaombewa ile pokea upako, na mimi nilikuwa sichagui, napokea tu.
yaani unapokea jumla. Oh my God.
Sasa mimi nikawa napokea tu. Sasa nikawa nafikiri labda napokea tu vile ninavyohitaji na vile vingine siwezi kupokea.
Yaani ukisikia watoto mapacha na wewe unapokea.
Sasa katika ile kupokea nikaja kushangaa niwezaje kupata mimba.
Oh my.
Ndo mtoto huyo hapa tumepata mwingine huyo hapa wa kike.
Wa kiume wa kike. Oho. Sasa nakumbuka ndugu yetu doctor, mpigie makofi kwa ajili ya ndugu yetu doctor kutoka South Africa. Nashangaa naona hapa sura zao, mambo makubwa sana. Sasa hebu mniambie mlifungaje? Hiyo kufunga hiyo. Mlifungaje?
Yaani walifunga kabisa hakuna kuzaa, na sisi tukawa tumesema hatuzai tena.
Kuna kufunga kwa aina nyingi.
Kuna ile ambao unakuta unafunga hospitali mtu usizae tena kwa kuwa umeamua. Wanafunga mirija uzazi, hamna kuzaa. Sasa na sisi tukawa tumemwomba Mungu watoto wawili tu, hatuna shida tena mtoto mwingine. Lakini kwa uwezo wa Mungu akatupa muujiza wa mtoto mwingine wa kike.
Yeye anasema hivi, walikuwa wamekatalia watoto, wanasema hawatazaa zaidi ya wawili, watu waliostaarabika hao. Eti huko anasema ukizaa watoto wawili kanda ya ziwa manake bado ni tasa. Haleluya. Kwa hiyo wakasema watoto wawili wanatosha. Lakini cha ajabu, pamoja na kufunga, huyu mama anasema alivyokuwa yeye alikuwa achagu, kumbe upako ni sawa sawa unaenda kwenye hoteli. Unaweza ukaagiza konokono wakati ulaji. Sasa yeye alikuwa anapokea tupo, na huyu ni wa pili. Kuna mama mmoja alikuwa na umri umepitiliza, alikuja kwa niaba ya jirani yake. Sasa baada ya kusema oh jirani yangu apokea, akapokea mimba. Sasa huyu dada anasema walifunga pamoja na mume wake, na mume wake ni dokta kabisa, na wanajua kufunga manake nini. Lakini cha ajabu mimba ikaingia kwa namna ya ajabu. Mawazo yao ilikuwa watoto wangapi? Wawili. Lakini Mungu aliwaza watatu na zaidi, maana mimi sijui. Kwa unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha, ila naomba ni uniombee, sitaki tena mtoto mwingine anatutosha.
Utaki mtoto mwingine? Aya, tuonyeshe mtoto vizuri sasa. Anao wajipange vizuri. Hebu wapange vizuri watoto sasa. Wapange vizuri, waweke vizuri. Jamani, hii dunia ni ajabu. Kuna watu wanalilia watoto hapa. Mwingine anasema sitaki mtoto tena. Kwani Mungu basi hiyo nguvu asiwahamishia wa mama wanaolilia watoto? Sema na unajua unapoona wenzako wanapokea, manake Mungu anasema na wewe. Lakini hii neno watu walijuagi. Unapoona mwenzako anashuhudia muujiza, upako mkubwa kama huu, kwamba alifunga, yani manake alikuwa hataki, lakini mimba ikaingia kwa nguvu. Je, wewe ambaye unaomba unalilia mtoto, Mungu nipe, Mungu, si zaidi utazaa saba kwa mpigo kwa jina la Yesu. Hem tupe sema maneno. Dokta, karibu.
From South Africa upo hapa sasa hivi.
Emmanuel. Emmanuel. Tulikuwa tumewamisi na tunajisikia tuko nyumbani sasa.
Mpo nyumbani sasa. Hallelujah. Karibu sana. Tupe shuhuda moja mbili tatu, mambo ya South Africa yakoje?
Asante. Nina mambo mengi sana ya kushuhudia mbele za Mungu, lakini itabidi niseme kwa ufupi.
Mambo makubwa.
Ndio maana nilisita mwanzo kutaka kushuhudia leo, nitaka iwe siku moja tu labda iwe ndefu.
Au utakuja kushuhudia. Basi amesema atashuhudia siku leo. Ni salamu kutoka South Africa. Na kulikuwa kuna upinzani wa ajabu sana. Hili somo kumbe alikuwepo. Unajua watu ni wengi kweli. Mimi nilikuwa sijaona kabisa kama kuna mtu kama huyu. Tutampa nafasi yake. Neno moja tu.
Jamani, Mungu anatenda katika hali ya ajabu sana mahali hapa.
Hali ya ajabu.
Natamani kwamba watu wote mngejua hilo na mkajua kwamba mpo mahali gani.
Anasema anatamani mjue mpo mahali gani na mngejua Mungu anavyotenda hapa. Siku nyingine ushuhuda.
Naomba Mungu azidi kumpa na kumwongezea upako, uzidi kuongezeka zaidi, ili hii huduma isambae kila sehemu, kwa sababu kuna wengine wanapotea, wanaangamia, wanakosa maarifa haya. Ni maarifa ni kipindi kile nisema kwamba hata tu, yani kwa yale tu ambayo nakuwa nafundisha tu, hata tu katika hali tu ya kidunia, ukisikia, ukifuata tu hayo ya kusikia tu hayo ya kuambia, unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu kuna hekima moja ya ajabu sana. Yaani maneno anakuwa anaongea ukianza kusikiliza, yaani hata tu sema sasa haupo rohoni, ukae kama mtu wa mataifa, ukafuata hayo, hauwezi ukabaki vile vile. Sasa na upako huu uliopo tena, alafu bado ubaki vile vile. Naomba Mungu azidi kukuongezea kila kitu.
Amen. Napokea zaidi. Anasema haya maneno hata kama watu wa mataifa ambao hawataki hata wokovu, hawapendi ukombozi, kwa kusikia maneno haya, hata kama uko rohoni, mtu wa kawaida tu mpagani, yanakubadilisha. Sasa je, jumlisha upako si ni zaidi? Hebu inua mikono yako tuwabariki ndugu zetu. Mtoto anaitwa nani?
Hannah Grace. Hannah Grace.
Eh?
Hannah Grace. Hannah Grace. Hannah.
My God. Ameanza kucheka. Anaitwa wewe. Eh? Eh? Ha, anacheka ajabu sana. Leta nimshike kabisa. Oh my God. Muombaji amezaliwa. Shika mic. Haya, tuombe sasa. Tumweke wakfu aje kuwa muombaji mkubwa, akiomba watu wanafunguliwa. Na akili yake atakuwa msomi mkubwa wa ajabu sana. Baba, tunamtabiria binti huyu akuwe katika hekima na maarifa, asiwe binti wa kawaida. Fungua akili zake, tunamficha kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo. Wale maadui wanaomwangalia tangu akiwa mtoto asimuone tena kuanzia leo. Awe na akili timamu, akuwe katika umri mrefu. Magonjwa yote ya kitoto, maagano tumeyavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki sana. Amen. Mpigieni jamani Yesu makofi kwa ajili ya ushindi.